Nimefanya kila lililokuwa ndani ya uwezo wangu ili nisikupoteze, lakini huenda mapenzi pekee hayakutosha kukubakiza. Naandika ujumbe huu nikiwa sina uhakika kama utakufikia, maana nahisi huna chochote unachokumbuka kwangu. Huu ni ujumbe ambao natamani kuutoa. Huenda kifua changu kitakuwa kimetua mzigo mzito na nitapata nguvu ya kuanza upya tena. Katika maisha yangu sikuwahi kuota wala kutamani ifike siku ambayo itabidi niandike ujumbe wa maumivu dhidi ya mtu ambaye niliamini ni mpenzi wa maisha yangu. Lakini je, nifanyaje kama nimetumia kila njia ya halali katika kulinda penzi hili na imeshindikana? Naomba ujue tu nilikupenda na kupenda na nitazidi kukupenda. Haijalishi kama ndoto zetu zimeishia hapa, na kuahidi nitaishi katika memory ya kuthamini mazuri yako yote, sababu kamwe sitotaka nije nikuweke katika listi ya watu wabaya. Nitathamini sana muda ambao ulibadili machozi yangu kuwa tabasamu. Nitadumu katika misingi ambayo ulinipa na kunijenga kimaisha, na kamwe sitasema nilipoteza muda pale ambapo nilikupa nafasi ya kugusa mwili wangu. Ninachoamini tulipendana sana, ila huenda haikupangwa kuishi pamoja. Sitaki kuamini kama hukunipenda, ila nitabaki kuamini tu kwamba ilitakiwa tupendane sana ili tuishi pamoja. Ninachoamini huenda mapenzi pekee hayakutosha kutuweka sisi pamoja. Labda kipo cha ziada ambacho kilikosekana baina yetu. Niseme nini sasa zaidi ya kusema neno asante na kukuombea furaha katika hatua zako zingine za maisha bila uwepo wangu. Sitamani upate mtu wa kukuumiza, bali upate mtu wa kukupa furaha kushinda hata uliopata kwangu, kwani hata kama uko mbali na mimi, siwezi kutamani hilo tabasamu lako lipotee. Tunaachana, lakini nakuomba ujue umenijenga sana, umenifanya nijue raha ya neno I love you. Umenifundisha mengi kuhusu maisha na kamwe utabaki kuishi katika moyo wangu kama mwalimu wangu bora wa mambo mengi. Inauma sana, lakini nitafanyaje sasa? Sikutamani kuloga ili ubaki na mimi, sababu sikutamani kuwa mtu ambaye mapenzi yake yanahitaji dhambi ndani yake. Katika kila cha halali kilichotakiwa kufanya ili uwe na mimi nilifanya. Acha niamini ilikuwa kadari ya Mungu kwamba uje unifundishe mengi na upite. Asante kwa kila kitu, na ukipata nafasi niombee niwe na furaha pia. Naamini huna chuki na mimi kama ambavyo sina chuki na wewe. Asante kwa darasa na kuahidi nimehitimu na niko tayari kupambana upya. Asante sana. Mimi ni Lazarus TZ.